Nilikuwa ninaabudu mahali, dada yule alikuwa ni Muislamu, kaamua kuokoka kumpa Yesu Kristo maisha yake. Ameanza kuja kanisani, anavaa mavazi yake ya kujitanda vizuri, yani alikuwa anavaa vizuri. Oh, wewe sasa hivi umeokoka, acha kuvaa vinguo vya bibi hivyo, vinguo vya bibi bibi hivyo, acha kujizeesha. Wachungaji wengi, siku ile mtakaposimama mbele za Bwana, yani mtashikwa na ushangao, mkishangaa Bwana Yesu anawaambia hamna uwezo wa kuingia mahala pale panapoitwa mbinguni. Leo hii unaitwa mama mchungaji, unaitwa mchungaji, nabii, unaitwa mtume, unaitwa mwinjilisti, unaitwa mwalimu. Hey. Mama zangu mlionitangulia, baba zangu mlionitangulia, wengine hata mjaenda mbali, lakini Mungu amewakirimia watu wa kuwachunga. Oh, I'm telling you this. I am telling you this. Wengi, hey, yani siku ile mtasema kwa nini hata ulikubali kupokea hicho cheo? Kwa nini hata uliridhia kupokea hicho cheo? Yani unajua, si kana kwamba hujui, unajua kwamba kunyoa denge ni dhambi, lakini unawaacha washirika wako wananyoa denge, wanakuja pale haleluya. Unajua kuvaa nguo za kubana ni dhambi mbele za Mungu, lakini umenyamaza kimya, nabii wewe. Unajua, unafahamu, unatambua kuvaa mawigi, kusuka rasta, kupaka rangi nywele, unajua mwanamke kuvaa suruali, unajua wanaume kuvaa vimondo, unajua kuvaa pete, yani unajua hivi vitu ni dhambi, lakini unaangalia kwa sababu unajenga kanisa, nani atakayemaliza lile gorofa, si ndio? Unaangalia gari ambalo umepanga kulinunua, bado hela hujazichanga changa vizuri, ngoja kidogo watoetoe sadaka, alafu baadaye ndio utakuja kuambia, si ndio? Ya, unawaza, unaangalia huduma yangu haijakuwa kimataifa, sasa siwezi nikawaambia hivyo vitu sasa kwa sababu naona watu watakimbia. Una washirika wako wanabeti, una washirika wako wanacheza bingo, una washirika wako wazinzi, una washirika wako wako bize na miziki ya kidunia, alafu mchungaji, mama mchungaji safi, yani kila siku unabadilisha mitindo ya nywele, kila siku unabadilisha aina ya mavazi, kwako safi. Siku inakuja utasimama mbele za Yesu Kristo. Siku inakuja utatoa hesabu. Kila mtu aliyeingia katika eneo lako utatoa hesabu. Yaani huyo mama, huyo dada ambaye amesema ngoja niokoke, amekuja kanisani kwako, yaani hii Yesu Kristo wa Nazareti, nakwambia Mungu awarehemu. Leo Bwana Yesu anatuelekeza vitu vilivyomo katika Biblia. Wanangu, jitengeni na kutazama hizo tamthilia. Wanangu, acheni na habari zenu za kunyoa denge. Wanangu, leo hii sisi vijana Gen Z tunasimama tunawaambia watu, jamani, acheni hiki. Wachungaji mnatuona sisi kama vile hatujielewi. Yaani sisi vijana bado hatujielewi yani. Nitakusomea andiko naomba Mungu aliye hai akufungue macho, mama yangu, baba yangu, usikute upo katika kuitwa babu yangu ama bibi yangu. Ninaomba Mungu aliye hai utakapokwenda kulisikia ile andiko nitakalolisoma, Mungu akakufungue macho, utoke katika hivyo vitu uanze kuambia watu kweli. Tunazungumza, tunawaambia watu leo hii, jamani, acheni kuvaa hereni. Nyinyi wachungaji, yani unafahamu na unajua, lakini ndio ile sasa nikiwaambia washirika wangu hawa, washirika wenyewe bado wachanga, tuwaombee tu, wachungaji, manabii, mitume, hey, Yesu Kristo wa Nazareti atakusimamisha mbele yake siku ile. Lile andiko ambalo limesema, Bwana, tulikuwa tunatoa mapepo, tunatoa unabii, tunafanya hiki, tunafanya kile. Bwana atakwambia mimi sikujui. Ulikuwa na washirika 100, 200, 300, 1000, 2000, elfu ngapi, ulikuwa na matawi ndani nje ya nchi. Bwana atasema I do not know you, sikujui. Yani unajua kitu kinachoangamiza watu wa Mungu, lakini umenyamaza kimya. Tunaongea, tunawaambia akina mama, badilisheni mavazi yenu, mwache kuvaa suruali, mwache kuvaa vitaiti. Wachungaji na nyinyi mmenyamaza kimya. Mna uwezo mkaback up.
Niwasomee maandiko. Mama mchungaji, baba mchungaji, nabii, mama nabii, mtume, mama mtume, sijui mwalimu, mama mwalimu, nikusomea haya maandiko. Unaweza kusemaje sasa mke wa mchungaji ama mama sijui nabii inamhusu nini? Duniani tunasema kioo cha jamii, kioo cha jamii. Mama mchungaji, kuna watu wanafuata mwenendo wako, namna unavyosuka, namna unavyovaa, yani wewe ndo kioo. Hey, Yesu Kristo Nazareti, ngoja ngoja, majira yanakuja, the time is coming, you're going to stand before the Lord. Ngoja, wait, wait, ngoja kwanza nikusomea ili andiko, na kusomea ili andiko alafu ukapata uelewa wa kitu gani cha kufanya. Nitaenda kusoma kwenye kitabu cha Ezekieli sura ile ya 34. Ezekieli 34, neno la Mungu linasema kama ifuatavyo. Ezekieli 34, nitasoma mstari wa kwanza, nitaenda kwa haraka. Ninaomba ukapate kusikia. Mama mchungaji, mchungaji, sijui na mama nabii, nani mtume, sikia. Biblia inasema, neno la Bwana likanijia kusema, mwanadamu, toa unabii juu ya wachungaji wa Israeli, toa unabii uwaambie, naam hao wachungaji, Bwana Mungu asema hivi, ole wao wachungaji wa Israeli mnaojilisha wenyewe. Je, haiwapasi wachungaji kuwalisha kondoo? Mnawala walionona, mnajivika manyoya, mnawachinja walionona, lakini hamwalishi kondoo. Wagonjwa hamkuwatia nguvu, wala hamkuwaponya wenye maradhi, wala hamkuwafunga waliovunjika, wala hamkuwarudisha waliofukuzwa, wala hamkuwatafuta waliopotea, bali kwa nguvu na kwa ukali mliwatawala. Nao wakatawanyika kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wakawa chakula cha wanyama mwitu, wakatawanyika. Kondoo zangu walitangatanga katika milima yote na juu ya kila kilima kirefu. Naam, kondoo zangu walitawanyika juu ya uso wote wa dunia, wala hapakuwa na mtu aliyewaulizia wala kuwatafuta. Basi enyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana. Kama mimi niishivyo, asema Bwana Mungu, kwa sababu kondoo zangu walikuwa mateka, kondoo zangu wakawa chakula cha wanyama mwitu wote, kwa sababu hapakuwa na mchungaji, wala wachungaji wangu hawakutafuta kondoo zangu, bali wachungaji walijilisha wenyewe, wala hawakuwalisha kondoo zangu. Kwa sababu hiyo, enyi wachungaji, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao, nami nitawaachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo, nao wachungaji hawatajilisha wenyewe tena. Nami nitawaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao. Maana Bwana Mungu asema hivi, tazama, mimi mwenyewe, naam mimi nitawatafuta kondoo zangu na kuwaulizia, kama vile mchungaji atafutavyo kondoo zake siku ile anapokuwa kati ya kondoo zake waliotawanyika, ndivyo nitakavyowatafuta kondoo zangu, nami nitawaokoa katika mahali pote walipotawanyika katika siku ya mawingu na giza. Na hilo ndilo neno la Bwana. Sikiliza mchungaji, sikiliza mama nabii, sikiliza mchungaji ama mama mchungaji. Bwana amewaweka hao watu katika umiliki wako, kana kwamba uwalishe, wachunge, waelekeze. Sasa mtu anaumwa malaria anakuja, mimi na malaria, ama hakwambii, lakini kama daktari umepima na unauma ana malaria, badala ya kumsaidia unaamua kumpa chupa Fanta, anywe soda, yani aburudike pale, si ndio? Mtu anakuja anaumwa typhoid, badala ya kumpatia dawa umchome sindano apate kupona, unachoamua kukifanya ni nini? Anaambia chukua apple hilo hapo, kula apple hilo hapo, jisikie vizuri hapo. Ukipata apple.
Bwana amesema atakunyang'anya usipoweza kusimama katika nafasi ya kuwaonya na kuwakemea. Sikia nikwambie, yani mimi binafsi ninawaza na kufikiriaga sana. Wachungaji, manabii, mnakusanya watu, mnaita watu, mnanena kwa lugha roboko shakapakapapa, mnafanya vyote hivyo. Unamwona yule mama na wigi kichwani, umenyamaza kimya. Unamwona yule kaka kanywa denge, unamruhusu anasimama kwenye madhabahu, haleluya. Unamwona yule dada, unamwona yule kaka, unamwona yule mama, yani yupo kinyume na vile maandiko yanavyotaka, alafu you are just okay. Tupo katika nyakati za mwisho. Yesu Kristo anajitahidi kutumia kila nyanja kuonya watu wa kila rika ili tujirekebishe. Majira yamekwisha, muda umekwisha, the time it is finished. Sasa mchungaji, wewe angalia hilo jengo unalolijenga. Mama mchungaji, angalia tu aina mitindo unayosuka, aina mavazi unayovaa, endelea. We endelea tu. Bwana wa mabwana, oh mfalme wa wafalme, utasimama mbele yake siku ile. You will give account. Yani utatoa hesabu, utatoa hesabu. Tena hey. Yani ingekuwa heri ungekuwa machinga huko, ama ungekuwa mjasiriamali, mfanyabiashara, ungefanya vitu vingine. Umeamua kuingia katika kazi ya Bwana na Mungu kweli kakukabidhi kondoo zake. Upo katika hatari. Washirika, anzeni kushika Biblia zenu na kuzisoma. Washirika, anzeni kushika Biblia zenu na kuzisoma. Acheni habari hizi ndugu zangu, mkitegemea mtalishwa na wachungaji tu peke yake. Maana wachungaji wengine wanachokiangalia ni sadaka iliyokuwepo mfukoni mwako. Mchungaji mwingine anachoangalia wewe utoe apate kuendeleza maisha yake. Shika Biblia, anza kusoma. Start reading your Bible. Start reading your Bible. Tupo katika nyakati za mwisho. Mchungaji, mimi nakusihi, toba inahitajika kwako. Mama mchungaji, nakusihi kwanza toa hayo mapambo, toa hizo suruali, toa hayo mawigi, toa hiyo mirasta, toa vyote hivyo. Mama sijui nani, tena sio mchungaji tu, mama mtume sijui mama nabii, toa vyote hivyo. Badilika. Watu watakapokuangalia wewe, wengine watabadilika kwa muonekano wako wewe. Lakini kama utaendelea, Bwana anakuja. Hiari ni ya kwako, ukubali ama ukatae. Mungu anachokitaka usikie. Siku ile ukisimama mbele yake usiwe na sababu. Ndugu yangu, kama hujaokoka kumkubali Yesu Kristo, tubu dhambi yako, mkubali Yesu Kristo. Kama hujamkubali Bwana wa mabwana kama ndiye Bwana na Mwokozi wako, tubu dhambi na anza upya. Tupo katika hizi nyakati za mwisho kabisa. Kitu kingine cha pili, hii ni watumishi wote na wachungaji na wote, sikia. Yesu akatamka akasema kwenye Mathayo sura ile 28, anasema kwamba enendeni mkawabatize watu kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Lakini ajabu, nina uhakika wachungaji na watumishi wangu mlionitangulia mnaweza mkakubaliana na hili. Kwenye vitabu vingine vyote hakuna mtu hata mmoja aliyebatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu. Wote walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Wachungaji hamwezi mkapinga hapo, mtakubali tu, lakini mtataka kupindisha huko na kule. Sikia, tumeambiwa tufuate Biblia, atakayepunguza na kuongeza hilo la kwake. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa 38, watu walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 10, kama sijakosea, mstari wa 47, watu walibatizwa kwa jina la Yesu Kristo. Matendo ya Mitume sura ya 19 mstari wa kwanza mpaka ule wa 6, Biblia inatudhihirisha watu walibatizwa katika jina la nani? Yesu Kristo. Kama ulibatizwa kwa jina la Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, ninakusihi fanya kama vile Biblia ilivyosema. Kama wenzako kwenye Biblia walivyobatizwa kwa jina la Yesu Kristo, tafuta namna na wewe ubatizwe kwa jina la Yesu Kristo. Hiari ni ya kwako, ukubali ukatae, hiari ni ya kwako. Kama una neno lolote, unatamani ukapate kuokoka, unatamani kumkubali Yesu, unatamani ukabatizwa katika jina la Yesu, unatafuta mahali pa kuabudu, unaweza ukanitafuta. Na namba za simu utakazoweza kunipata mimi Allan Wales ni 07 10 67 0710679104. Kama upo nje ya nchi ya Tanzania utaweza kuweka jumlisha 255 alafu utaandika 710679104. Tupo katika nyakati za mwisho na Yesu Kristo anatumia watu kila mahali kutuelekeza, kutuelewesha, tutengeneze kabla hatujachelewa. Fanya maamuzi yaliyo sahihi. Amen.